NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Kwa hiyo of course tuliishi vizuri sana. Mimi nimefarijika sana kuishi na nyinyi na unaona kwamba tumefanya kazi kubwa sana, hasa kipindi kile kubadilisha mifumo kutoka ile analog system, sawa, kuja katika digital system, sawa. Vyeti vyetu vile wakati ule naona kwanza nafikiri nilikuwa nacharanga vile vyeti hata havina nani QR code havina. Tumebadilisha mifumo, tumeweza kubadilisha kwa katika mfumo. Dakika za mwisho nikawaagiza tena DG, nikakuagiza nataka nisitake nisaini tena kwa mkono, nataka nisaini electronically.
Mm. Mm. Yeah.
Bahati nzuri sasa hivi cheti pale ukisema approved, cheti nini for printing hapa.
Mm.
Mwanzo ilikuwa ni kulaumiana kule, una approve na sign afu kianza kwenda NEMC makao makuu. Kianze siku mwezi mzima cheti hakijafika hapa. Leo hii kule waziri ukiapprove tu cheti kimefaje? Kimeshakuwa for printing. Tumeenda mbali zaidi. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana, kazi tumefanya vizuri zaidi sana. Investment ya miradi karibuni 9,000. Sawa? Ambapo yote toto yake karibu bilioni trilioni 40.
Mm.
Inawezekana nyinyi hamjui haya mambo. Mnafanya tu, lakini maana yake muone kwamba kazi kubwa inafanyika. Miradi karibuni 9,000 imekuwa registered.
Mm.
Kati hiyo ambayo toto ambayo trilioni 40, ambapo maana yake ni investment ya nchi inafanya uwekezaji katika maeneo mbalimbali. Ninyi mikono yenu ndio inasaidia kufanya haya mambo. Mheshimiwa Rais anahangaika uwekezaji, afu nyinyi tunafanya nini? Facilitation ya uwekezaji. Naomba niwaambie NEMC imebadilika. Ile NEMC ya mwanzo kila mtu anailalamikia, NEMC imefanyaje? Imebadilika.
Imebadilika.
Mmekuwa mkifanya kazi kwa spidi, mkisaidia, mkishughulikia changamoto mbalimbali. Kama mtu atawachukia, atawachukia na roho yake, lakini mmetimiza wajibu wenu. Tumeenda katika harakati ya kubadilisha katika mamlaka. Nakumbuka tibu nani ya mwisho nikapeleka nani mpaka katika kikao cha baraza mawaziri.
Yeah, baraza.
Kilichokuwa ni comments kwa ajili kuna nini? Manake mko katika safari kwenda katika mamlaka.
Mm.
Ile ambayo ni ndoto yenu, mnataka muwe katika mamlaka. Kwa hiyo nimefarijika sana sana sana. Kazi tumefanya vizuri. Tumefanya vizuri hata kuamsha wananchi. Unajua tulienda tuko pamoja. Sasa hivi imekuwa style Unakuta mtu singine ana miti anatembea barabarani na mkokoteni. Baada ya kuuza machungwa na mananasi watu wanauza nini? Wanauza miti.
Miti.
Yaani tumehamsha amsha pamoja kweli kweli. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa, lakini enforcement katika maeneo, viwanda vinaofanya sio vizuri. Tulifuatilia, nakumbuka kule wakati ule mpaka kule Kisarawe tu kule maeneo ya Kibada kule watu wanatiririsha maji, lakini unaenda watu wanafanyaje? Wanabadilika. Viwanda vingine vilikuwa na moshi mwingi sana vinatiririsha. Ninyi tumeshirikiana kwa pamoja. Kwa mfano hapa tu Kinondoni, nani kile kiwanda cha Iron and Steel kilikuwa ni changamoto kubwa, tukasema kitabadilika. Leo hii ni success story. Kwa hiyo tumefanya kwa pamoja mambo sio Jafo, tumefanya kwa pamoja teamwork.
Mm.
Lakini kubwa ni kuheshimiana. Watu katika uongozi sema be closer but keep distance, sawa?
Mm.
Tulienda vizuri, sawa? Katika tunapoanza kuelimishana, kuelekezana, tunaelekezana, jamani hili moja mbili, tunasimamiana.
Mm.
Lakini wakati mwingine tunafurahi kwa pamoja. No stress, eh?
Mm.
Tunafurahi kwa pamoja. Tumepata mafanikio makubwa sana.
Mm.
Haya mafanikio naomba muyaendeleze vizuri. Muendeleze vizuri, tulifanya kazi vizuri kwa upendo, kwa upendo mkubwa sana. Mimi niwaombe sana, msaidie DG. Hii taasisi, na mimi bahati nzuri kwa nilipo DG, bado sijaondoka, nitawasumbua sana jamani.
Mm. Eh, sana.
Maana ndio nimeona katika viwanda sasa vitataka EIA. Sasa viwanda vitataka EIA, lakini si hapo wengine watapigwa penalti. Kwa hiyo bado tupo humu humu tu. Tuko humu humu. Kwa hiyo mimi nitaomba ndugu zangu mnisaidie katika sehemu yangu, kwa sababu mimi sinaga jambo dogo, sawa eh? Nataka nikitoka sehemu tufanye kazi kubwa. Kwa hiyo nataka huko tutapoenda kusukuma kuna mambo mengi yatajitokeza. Watu watataka yeye kwa haraka, sasa nitakuwa nawasumbua ndugu zangu, mtusaidie. Lakini lengo ni kumsaidia Mheshimiwa Rais. Tukifanya vizuri zaidi, basi manake rais mafanikio makubwa ndio anayapata, kwa sababu yeye dhamira yake kubwa ni nchi iende mbele. Na kikubwa, fanyeni kazi kumsaidia Mheshimiwa Rais, sawa? Tufanye kazi nchi iende mbele. Niwaombe, simamieni utaratibu, sheria na nini na kanuni, STK, sawa? Sheria, taratibu na nini na kanuni. Lakini wakati mwingine tumieni na busara mambo yaweze kwenda. Kwa sababu tukifanya investment kubwa katika uwekezaji sasa hivi inaitegemea sisi, ni machinery ya kusaidia nini mambo yaende haraka. Naomba tusaidie sana kuhakikisha uwekezaji unasonga mbele. Sawa? Sisi tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha swala zima la compliance, lakini kusukuma mambo ya nini yaende vizuri. Mimi naamini taasisi hii itaendelea kufanya vizuri zaidi. Na itaendelea kuwa taasisi ya nini ya mfano. Sina mashaka kabisa na timu hii nzuri, na mimi hapa naomba mpe ushirikiano dadangu Ashatu Kijaji ambayo nani mnaanza kufanya kazi naye, msaidieni, sawa? Ili mradi mambo yaende mbele. Tukifanya hivi tutapata mafanikio makubwa.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.